Wakati dunia nzima ikipambana kuzuia ongezeko la maambukizi ya magonjwa ya ngono kama ukimwi, kaswende na mengineyo, basi hali ni tofauti kwa kabila la Himba, kwani mpaka karne hii wao bado wana utamaduni ambao unahatarisha afya zao. Kabila hili linapatikana Afrika Kaskazini mwa Namibia, katika mikoa ya Kunene na Omusati. Kabila hili limekuwa maarufu sana kutokana na tamaduni zao na ni miongoni mwa makabila ambayo hayajaathirika na tamaduni za kimagharibi. Moja ya tamaduni yao, ukiwa mgeni wa kiume wa kabila la Himba, unapatiwa mwanamke bure kama ukaribisho wa kuingia kwao. Ikitokea familia hiyo haina binti ambaye hajaolewa, basi zitapigwa kura kwa wanaume waliopo kwenye familia. Atakayepata kura nyingi atamwachia mgeni chumba aweze kulala na mkewe. Mwanamke aliyelala na mgeni huyo asubuhi akiamka hukaguliwa kama ameshiriki, na ikitokea hakushiriki tendo la ndoa na mgeni huyo hupewa usiku mwingine. Kabila la Himba wanaamini kuwa mwanaume hutembea na bahati, hivyo kulala na mwanamke aliye kwenye familia yao huongeza bahati. Na kwa mujibu wa makala iliyochapishwa na mtandao wa shirika la habari AP, imeeleza kuwa wanawake huwa hawana njia ya kukataa maamuzi hayo, hivyo hutii maamuzi ya wanaume na jamii yao. Mgeni mwanamke akifika kwao hafanyiwi chochote na analala na watoto tu. Kabila hili, ili mwanaume apewe heshima kama mwanaume kamili, ni lazima awe ameoa, na ili mwanamke apewe heshima yake kama mwanamke ni lazima awe amezaa mtoto. Bado utaratibu wa kuchaguliwa mume kwa watoto wa kike unaendelea kwao, na mwenye ruhusa ya kumchagulia mume mtoto huyo ni baba. Wanaume wa Himba huoa wanawake wawili kwa wakati mmoja, na swala la kuoga kwao ni siku ya ndoa tu, na baada ya hapo kuoga kwao bwana sio shida zao. I am Shani Nicholas.